Unga lete, damu lete. Nitakuwa na kunywa damu na buia unga ili ulizike mkuu. Mali kazi yako iende, mimi nitafanya unataka wewe. Sawa mkuu. Sasa nipeleke usiku huu huu kwenye mjengo mpya, nikamsaminishe huyo mpangaji mpya alioingia. Kama ana mtoto, kama ana mke, naanza naye watoto kwanza.
Sasa tena kupeleke.
Vipi baba?
Mbona sikuelewi wewe?
Mimi nasielewi nyinyi mnachokulala ndani mnalala nje hapa. Nini shida?
Hapana, mimi na mke wangu tulikuwa tunalala ndani, nashangaa tuko hapa nje.
Ah, mlikuwa mmelala ndani mko hapa nje.
Hey.
Sawa.
Amka. Hebu amka. Amka amka.
Mmejipanga? Eh?
Sikia mke wangu. Tuingie ndani. Twende ndani, twende. Twende.
Naogopa. Naona mazingira yamekaa vizuri eh?
Mama kako vizuri.
Lakini wewe unafagia fagia kidogo na wewe.
Nilikuwa nafagia fagia swala ile pale mama. Nilikuwa nafanya safi baada ya kusikia zile mbengele Kenya. Ndio hivyo. Ila mazingira ya huku ni mazuri tofauti na ya kule.
Tofauti na ya kule.
Nyumba iko vizuri.
Hii nyumba zangu mimi najitahidi.
Mama ziko vizuri.
Ziwe katika standard nzuri. Akiingia mpangaji anaridhika.
Kama hao. Hao wameridhika.
Umeona eh?
Moga. Ndugu yangu uko wapi? Sikia ndugu yangu, naomba uje nyumbani kwangu hapa haraka sana. Haraka ndugu yangu, naomba uje na muongeze na wewe, muhimu sana, nakuomba sana. Usichelewe ndugu yangu. Nakutegemea sana. Hapo.
Vipi, yupo mgeni wangu?
Yupo ndani humo.
Yupo eh?
Yupo ndani mama.
Hebu kanitie niongee naye.
Nikakuitie?
Kamuite.
Haya sawa.
Yaani
Yote ya mume wangu umeyataka wewe. Na maana nyumba zote hujaziona mpaka tukaje kupanga humu.
Mke wangu, sio muda kulaumiana. Eh? Kumbuka siku tunaingia huku kwenye nyumba hii siku ya kwanza, nyumba ulisifia ukasema ni nzuri sana. Leo hii mke wangu unakuja unalaumu kama hivi, lakini sio makosa yangu, makosa ni ya huyo, ni ya huyu dalali ambao mlituleta humu ndani. Sasa mimi nahusika nini mke wangu mpaka ulaumu hapo?
Mimi nasema bado hujasema. Na hujachoka kama nilivyochoka mie. Anakuja aje?
Amesema anakuja, tumsubirie anakuja hapa tuongee naye. Hata mwenyewe pia hii tabia siipenda kabisa. Yaani nyumba naichukia sana. Wewe juu tu mke wangu.
Basi haya, acha tumsubirie kwanza.
Sawa. Kiongozi. Naam. Mama amefika pamoja na
Mimi? Eh, wewe.
Shikamoo.
Maraba, jambo.
Sijambo, mzee nimemkuta.
Yupo hivyo, msubiri hapa anakuja sasa hivi.
Sawa, nakuja, nakuja. Sawa. Mke wangu, msubiri nakuja sawa.
Sawa, lakini usichelewe. Na kama mwenye nyumba mwambie anataka tuondoke zetu.
Sawa, nakuja mke wangu, nakuja.
Haya, na umefuata nini huko?
Baba, naomba hela ya shule, alafu nimemwacha mke wako huko anaumwa. Hey? Baba.
Mwanangu.
Huyo mkaka mbona mzuri, ndio baba mwenye nyumba hapa.
Toa ujinga wako hapa. Pumbavu wewe. Muangalie. Haya. Na imani wewe ndio mpangaji wangu.
Kabisa mamangu, hujakosea. Lakini pia na wewe bila shaka ndio mama mjengo humu ndani.
Ndio mimi mwenye nyumba ambaye nahusika na hii nyumba. Si umenielewa? Karibu sana. Shida yoyote utamwambia kijana hapa zitanifikia. Yaani kuwa na amani, usio na wasiwasi kabisa. Vizuri ambayo, yani kitu ambacho nakitaka katika hii nyumba, ulipaji wa kodi usilegelege. Mkataba wako utakapoisha, naomba kodi yangu wa mwaka huu mmoja unilipe yote, utakaa kwa amani kabisa. Sinaga mimi shida ya kumfuatilia fuatilia mpangaji. Si umenielewa kijana?
Mama yangu, nashukuru sana, nimekusikia na nimekuelewa. Lakini kikweli ni kwamba hii nyumba mimi tayari nishachoka kuishi humu ndani. Yaani hii nyumba nimeshindwa na siwezi kuendelea kuishi katika hii nyumba kabisa. Kwa nilipofikia hapa panachoka. Na tutaka mimi tu kwamba unipatie kodi yangu ambayo ilibakia, nikapange sehemu nyingine huko niangalie maisha yangu, lakini humu ndani siwezi kuendelea kukaa humu ndani, nimechoka.
Kodi ya nini sasa? Urudishiwe kodi? Nisikilize kijana. Naona nifahamu vizuri. Kodi yangu imeisha ingia, sirudishi. Wewe unataka nyumba ya kupanga? Kinachofanya udai kodi kitu gani? Kodi uwaga hairudi baba. Hilo sahau. Na hapa hautahama. Hii nyumba umeshapanga wewe. Na mkataba tulishaandikishana. Si umenielewa? Ulivyokuja uliona nyumba nzuri umeipenda. Kumbe unachokitaka nini tena? Kodi hairudi, sahau.
Mama, yani mimi niongeze mwaka mmoja humu ndani? Humu ndani siongezi kodi ya mwaka mmoja wala kodi ya miaka miwili. Yaani hapa nilipofikia hapa nachoka kabisa, siwezi kuishi humu ndani. Yaani mauzauza, majanga naona kwa macho yangu, alafu nikaa humu ndani. Mama, wewe kuweza? Wewe kuweza?
Hayo mauzauza kaita nani? Umeniwekea wewe humu ndani eh? Baba tafadhali, chunga mdomo wako huu. Mbonde.
Naam.
Mwangalie kijana. Haruhusiwi kutoka humu ndani.
Sawa sawa.
Ehe, hivyo ndo udali mtoto wa kutembea na mabwana za watu, si ndivyo eh?
Dada koma. Alafu sinipalie palie juu. Mimi sina matatizo ya kutokusikia, umesikia? Alafu duniani wawili wawili cha peke yako kaburi. Wewe unatakaje? Wewe uogopi? Wewe uogopi?
Hivi we nyoko. Unajiamini vipi kunijibu kama hivyo kwanza? Cha kwanza, bado unanuka shombo ya maziwa ya mama yako. Cha pili, unifiki kwa chochote yani. Alafu unanijibu jibu tu ovyo ovyo.
Ningekuwa mtoto mdogo wewe bwana wako angenifuata. Angenifuata.
Bwanako mwenyewe mpigo mmoja chali hoi, anataka kuelemea kwenye kifua. Wewe unatakaje? Bwanako mwenyewe mshamba kama washamba wengine, afu bwanako mwenyewe nilikuwa namtakia hela tu, na hela zake zenyewe kwanza nilikuwa nakula kwa kuwa tu nilikuwa na shida. Bila hivyo nisingemshobokea. Maana kwa naona kidogo mna hela na sisi ndio uliokuwa unamuonga, labda ndio akaananigia ya mimi. Wewe bwanako simtaki, akinishobokea simuache, afu huna cha kunifanya. Wewe unatakaje? Afu unasemaje kwa mfano?
Hivi wewe, mimi unanijibu hivyo, si ndivyo?
Ndio nakujibu.
Sasa leo nataka nikukomeshe, alafu nikufanye kitu ambacho hujawahi kuona na ukamwambia mama yako huko kwamba nimekutana na chizi ambaye anaitwa Chimami, tena Chimami Kipini. Sasa subiri nikuonyeshe.
Kumbe wewe ndio Chimami Kipini, kumbe wewe ndio demu wake na wewe evidence. Mimi si nilifikiria unamuongelea bwana gani, maskini ya Mungu. Bwana wako mwenyewe na ile midevu kapigia rangi. Na wewe mwanamke mzima huna hata haya, mwana idhaa uliokoswa vibaya ukashindwa kula ukashiba. Yaani umetoka huko hujaona watu wote wa kuwasimamisha, umeniona mimi peke yangu. Mimi nimekuwa nani mpaka wewe unasimama? Yaani kwanza wewe nani ambaye unajichukulia maamuzi ya kunisimamia mimi, unajifanya unanisimamisha? Yaani hata aibu hauna. Hivi ujisikii haya wewe mwanamke? Sijui hata umetokea wapi. Haya wewe, mimi nataka tu nikwambie. Hasa wewe kwa taarifa yako, kama mimi unijui na najitambulisha. Yaani hii ndio itakuwa mara yako ya kwanza na ya mwisho kusikia jina langu kwa majina. Naitwa Ashu. Ashu. Ashura. Afu wewe niambie unatakaje? Afu kama wewe chizi mita ila afu ndio kitapoeleweka. Yaani itapoeleweka.
Ah, unataka kieleweke?
Ehe. Wewe si unajifanya chizi, mimi mwenyewe chizi vile vile. Alafu ndio kitapoeleweka. Mimi nataka uniambie.
Sasa subiri nikuonyeshe kitakapoeleweka kisieleweke. Ngoja kwanza nikuonyeshe. Wewe unajifanya, wewe unajifanya. Kama hujafungwa kwenu ngoja kwanza.
Halo, nyie wewe. Wewe dada. Subiri kwanza, wewe dada. Subiri kwanza wewe dada.
Wewe mtoto wewe.
Subiri. Wewe Ashura. Wewe. Ah, hebu toka. Tena subiri. Dada.
Wewe Ashura sijui nani?
Tena nasikiliza dadangu.
Ndio nishakwambia, huna cha kunifanya.
Wewe Ashura wewe. Hebu tulia.
Wewe kaka niache, naomba niache.
Subiri kwanza. Sikiliza dadangu. Subiri, huyu mtoto mdogo dadangu, subiri kwanza. Wewe Ashura, hebu nenda kwenu.
Mimi nataka nimfundishe adabu leo.
Subiri kwanza, achana naye huyu mtoto mdogo dadangu. Wewe hujaelewa tu bado nilichokwambia.
Naenda.
Nenda kwenu, unaenda kwenu.
Nitakuumiza. Sasa subiri nitakuonyesha.
Huna cha kunionyesha.
Dada. Mimi na akili timamu, wewe una akili timamu. Yule mtoto mdogo anakula na kulala kwa mama yake na baba yake. Achana na mtoto kama huyu, yaani mtoto mwenye tabia kama hizi.
Kaka yule sio mtoto, yule ni mtu mzima.
Sikiliza dadangu, ndio maana nakwambiaje, watoto wenye tabia kama hizi ni kuachana nao, kwa sababu kama unamuona wewe mkubwa alafu mimi namuona mtoto, huyo ni wa kuachana naye.
Yule sio mtoto, yule ni mtu mzima. Na angekuwa yule sio mtu mzima, basi asingechukua mabwana wa watu.
Hata akifikia kufanya chochote kile, mimi namwangalia namuona mtoto, ila wewe utapoteza tu muda kumfuatilia mtoto kama yule. Ndio maana mimi nakwambiaje, achana naye, atakupotezea muda, nenda kafanya shughuli zako.
Mi bado sijapoteza muda. Afu cha pili nishamkalili sura yake. Kwa hiyo popote pale nitakapokutana naye, halali yake, halali yangu.
Basi sikiliza, kama hujafanya tukio la kwenda kuongea na mamake au babake, basi serikali inaweza ikadili naye, kwa sababu yule bado ni mtoto.
Sio mtoto yule, mtu mzima yule. Unaona mwana mtoto yule?
Basi sawa, hiyo utakumbuka, lakini weka kichwani.
Mtu mzima.
Wewe mwenzetu vipi huko? Eh? Maana naona unafika hapo unahema, una pressure, unataka kugongwa na gari huko ndo umekimbia. Sina kuuliza. Wewe shida nini niambie? Sasa nini sasa?
Yaani nina hasira. Mama unajua nina hasira. Hey.
Haya, kimetokea kitu gani tena huko?
Yaani wakati narudi hivi nyumbani nimekutana sijui na mpuzi fulani hivi anajiita Chimami sijui chinini sijui chinuni sijui kinini nakwambia. Hey. Anaanza kunisimamisha tena niambiaje, oh, eti wewe unatembea na bwana wangu. Mpaka nimekaa nimemshangaa eti mimi natembea na bwana wake. Maana hata sielewi elewi. Yaani ila nilichomfanya sio kama atakuja kusahau. Yaani mama unajua nimempiga.
Unajua nimempiga. Yaani nimempiga, nimemtikisa tikisa, nimempiga alafu katupa huko. Fanya kama unaona, nimemchania nguo.
Yaani wewe umempiga huyo Chimami?
Hii mama nimemuoshea, afu nakwambia nimemuoshea kweli. Mr. ni nature hii. Oya mama, nimemtikisa, nimempiga, nimemchania nguo afu hana cha kunifanya. Nikamwambia kama unaweza njoo nyumbani. Aje nyumbani, si mwanamke kweli? Aje. Haya, yote tisa. Kumi ili hapa. Mume wako kushuka nimemwachia na hali gani?
Haya, nini tena? Maana wewe kila siku una jambo jipya. Haya, kuna nini tena?
Nini? Mume wako sijui kafa huko meta sielewi. Matu kutoka toka tunajua si wenyewe.
Kafanyaje tena?
We mama nakwambia. Asa wakati nimetoka pa nyumbani, nimeenda wapi kwa mdingi kwa baba kwenda kufuata nini hela shule niondoke. Asa ile naingia hivi nimefika mpaka yule kwenye ule mjengo ule. Nimefika mpaka mule ndani nimemkuta baba na mama mwenye nyumba wanaongea pamoja na kuna mkaka hivi, sema mkaka handsome. Yote tisa, achana naye. Nakwambia amekaa pale wanachambana chambana maneno mengi la kodi sijui nyumba, mimi hata sielewi. Ila hata sijafuatilia sana kwa sababu sio vitu vyangu. Kasimama zangu pale nimekaa bwana we. Ile kuongea ongea sana nakwambia. Yaani mama na ndiye sio mama tu namjua, si mama Konki.
Namfahamu.
Huyo huyo ndio mama mwenye nyumba pale nakwambia mama nakwambia. We, he. Asiayuke.
Wewe.